Tunasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Asante Mwokozi wa ulimwengu, asante Mungu mkamilifu, asante Bwana wa baraka. Tu mbele za uso wako mezani pako, tunakusihi Bwana utulishe, utunyweshe. Panapostahili Mungu kuvishwa, Mungu tuvishe. Panapostahili kuonywa, Bwana tu tayari kuonywa. Bwana utuimarishe na utupe nguvu. Asante kwa mtumwa wako Bwana, umtumie vyema. Nami naachilia baraka kwake, lakini maarifa yatokayo Mungu kwako na ujuzi wa mema Bwana ukapate kwenda kuthibitika kinywani mwake. Mungu useme nasi. Asante kwa uaminifu na uweza na ukuu wako. Sifa, utukufu na heshima ni zako, kwa jina la Yesu, amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mkaribishe mwenzako, mwambie karibu lake la uzima. Hilo linatufanya tunaendelea vizuri. Lakini pia nawapongeza watumishi wa Mungu ambao wameongoza leo ibada ya sifa. Hivi ukimwongelea mtu vizuri au kuna ubaya? Huwa ananifurahisha sana Julius, ingawa leo sijamuona. Lakini pia Glory naye huwa ananifurahisha sana. Bwana Yesu Bwana. Naam. Tutakuwa tunaomba na sisi vipindi hata kama ni wachungaji tunaongoza kusifu au kuna dhambi. Si inawezekana? Lakini sasa tukisifu huko wengine watasifuje? Amen. Mungu awabariki sana. Okay, namshukuru sana mtumishi wa Mungu, mzee wangu mzee Evans kwa kunipa nafasi leo ili kusudi niweze kuleta neno la Bwana. Lakini pia namshukuru sana mama mchungaji kwa sababu amekuwa mtu wa upendo sana kwetu, ambaye ndio mzee wa kanisa wa hapa kanisani. Juzi alikuwa ananiambia siji tu kanisa kule kwako kwa sababu nataka ile barabara ya Kidinga waweke lami. Nikasema haya, wameshamwaga maji sasa hivi unaweza ukaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawapenda sana hawa watumishi wa Bwana, lakini pia Mungu awabariki nyinyi kwa kupata nafasi kuweza kuwepo kufika ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia namshukuru sana Fabiola, kama sijakosea jina lake, huwa najitahidi sana nilijue. Pamoja na kwenye fundisho la leo ambalo linasema hivi, linasema kwa kuwa tumeokoka tuchunge mazungumzo yetu. Kwa kuwa tumeokoka tuchunge mazungumzo yetu. Huu ni ujumbe ambao nilikuwa najitahidi sana nije niseme nini mbele za Bwana, lakini Mungu alinipa. Kwa kuwa tumeokoka tuchunge sana mazungumzo yetu. Haya, kwa wale wanaoandika basi ni vizuri mkaandika, na kwa wale ambao pia hamna madaftari na peni, unaweza tu ukasikiliza vizuri na bado Mungu atakusaidia kukumbuka. Haya, nimesema kwa kuwa tumeokoka tuchunge mazungumzo yetu. Sijui Bwana anataka nini leo, lakini kwa kuwa tumeokoka tuchunge sana mazungumzo yetu. Wale wanaofungua nini Biblia, unaweza ukanifungulia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na ule wa 4. Nafikiri mazungumzo kwa lugha nyingine ni maneno, si ndio? Ya, mazungumzo kwa lugha nyingine ni maneno. Kwa hiyo tutajikita sana leo juu ya maneno ya Mungu na maneno ya mtu wa Mungu aliyeokoka. Hizo sehemu leo tutajifunza kwa sehemu. Na nakuomba tu nisikilize kwa sababu huwa na tabia ya kuflow sometime. Ninaweza nikakuacha solema, lakini nashukuru pia mimi ni mwalimu, tutaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haya, yule msomi anaweza akasoma kwenye kitabu hicho cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na mpaka ule wa 4, unaweza ukanisomea.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndiyo.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na tena utupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema, Iwe nuru.
Ndiyo.
Ikawa nuru.
Ndio.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ehe, sawa.
Mungu akatenga nuru na giza.
Amen. Imeisha eh? Haya, mwingine anifunulie Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza na watatu. Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa ngapi? Wa kwanza na watatu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Alikuwepo kwa Mungu. Na huyo neno kumbe alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Wote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi kwa hili andiko zuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui, lakini huenda Mungu analo jambo leo. Bwana Yesu asifiwe. Huenda Mungu analo jambo leo. Na leo najisikia kabisa kwamba tutaenda kubadilika kwa namna ya tofauti sana kwenye ibada hii ya leo. Nilikuwa nimemuomba Mungu ibada hii ya leo kama alivyoandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ambacho kitabu hakitafutwa. Kusoma kwenye Ufunuo pia kuna kitabu cha kumbukumbu za matendo ya watakatifu. Kile kwa kitabu cha kwenye Ufunuo kinachosema kumbukumbu ya matendo ya watakatifu na hichi kinachosema kumbukumbu ya Torati ndi vitabu vinavyoendana. Hicho cha kumbukumbu ya matendo ya watakatifu utakikuta baada ya wewe kufa hapa duniani. Sijui utakufa au utatwalia, sijui sana. Lakini mimi napenda kutumia neno kutwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wa Mungu huwa wanatwaliwa, sawa eh? Hiyo kufa sipendi kuitumia sana, maana haifai pia sana. Kwanza ukisikia kufa unaweza kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapotwaliwa hapa duniani, hicho kitabu cha kumbukumbu ya matendo ya watakatifu utakikuta kule mbinguni, kwamba wewe ulikuwa unaitwa Namnyaki, matendo yako ni haya hapa. Ulikuwa unachelewa kanisani sana, lakini ulikuwa ukifika kanisani unaomba rehema, tulikuwa tunaenda sambamba, vitu kama hivyo. Lakini hiki cha kumbukumbu la Torati tumepewa sisi duniani. Hata na Yesu mwenyewe alipozaliwa akaikuta Torati. Msema amina. Na ibada ya leo nilikuwa namuomba Mungu sana kwamba naomba ibada ya leo nitakapokuwa nimesimama pale kanisani, wewe Mungu muumba mbingu na nchi, hii ibada ikawe kumbukumbu mbele za ufalme wako. Inawezekana nikahubiri leo, aidha na wewe umekuja leo, tumekutana kwa nia njema sana ili kusudi tuweze kumtumikia Mungu wetu aliye hai na yule aliyetuokoa. Nilimwambia Bwana, naomba ibada hii ikawe ya kumbukumbu sana mbele za Bwana. Unajua nyinyi wanadamu mna mambo mengi sana, hasa ukishaanza kufikisha miaka 30 kwenda 40 mpaka kule juu, unakuwa na mambo mengi yanaanza kujaa kichwa. Unaweza ukafundishwa hapa alafu likapitia huku likatokea kule, lakini kuna mwingine anayo neema ya kuhifadhi kwa muda. Amefundishwa leo, akishakutana na uzia wa maisha kidogo, upepo unamchukua, neno linamuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wana jamu nyingi sana kichwani, lakini namuomba Mungu akili zetu zikae vizuri, ziyashike maneno ya Bwana, lakini pia moyo wako, sema amina. Nilikuwa nasoma Biblia, kumbe akili za mwanadamu kimungu zinakaa moyoni, lakini wanasayansi wanasema ubongo. Sema amina. Yaani moyo wako, si ndio, na akili zako zishike neno la Bwana Mungu. Namuomba Mungu ibada ya leo tutakapokuwa tumefundishana, Bwana akaikumbuke milele. Alafu na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mwaminifu, tukikufundisha hapo ukajifanya huelewaki, yeye ni mwalimu mkali kuliko sisi huku mbele. Na akikuona unazugazuga, yeye ndio atakuzugia zaidi, kwa sababu Mungu huwa hana nini? Hana cha mzaha. Sema amina. Ndio Mungu alivyo. Mimi nitakufundisha hapa, utafundishika vizuri na Mungu atakuelewesha. Lakini kuna tendency ya tabia ya kusahau kwa sababu ya maisha yako ulionayo na mfumo uliojiwekea kule nyumbani, kwa sababu kuna system zingine zilizokaa nyumbani kimsingi zinaweza zikafanya kwa haraka ukasahau neema ya Bwana. Hebu sema amina. Lakini namshukuru Mungu leo, huenda leo lipo jambo na Mungu wetu aliye mbinguni. Nilikuwa namsoma tangu nimepewa agizo ili nije nifanye kazi ya Bwana leo. Mungu akaniambia, sijaelewa duniani mnaishije.
Hilo lilikuwa ni neno la Bwana. Sijajua bado duniani mnaishije. Sasa labda tujadili pamoja. Kwa nini Mungu anatuuliza bado hajaelewa duniani tunaishije? Kwa sababu kanuni zake ziko wazi na ameziweka hadharani. Sema amina. Yaani sisi kanisa, watumishi wa Mungu, mambo ya Bwana yote yako wazi. Mungu ametuweka wazi. Mungu sio msiri kwa watu wake. Mungu sio mchoyo kwa watu wake. Kwanza Mungu hana chuki. After all, akianza kuishi na wewe huko amekuchukia, hamwezi kwenda njia moja. Na kwa baba na mtoto lazima baba atake tu kumvumilia mtoto wake. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo Mungu alikuwa ananiambia sijajua duniani mkoje, lakini njia zangu hadharani ziko wazi. Kwa sababu mimi natenda kazi na kazi ninazozitenda natenda kistaarabu. Najiuliza sana, sasa sisi tunatendaje? Lakini nikasema mimi natenda kazi zangu kistaarabu. Na kitu kikubwa kinachonifanya mimi Mungu nifanye kazi, huwa lazima niongee, huwa lazima niseme. Katika kusema kwa Mungu kazi imetendeka. Wakati unasoma hapo umeona Mungu aliumba mbingu na nini? Na dunia. Halafu baadaye kukatokea na maji na ushwari, lakini giza likawepo pale. Baadaye kwenye namba 4 ndipo anaposema Mungu akasema kutokee nuru ili itengane na giza hapo. Na wakati anazungumza hivyo, zingatia sana, ndio Mungu alichokuwa ananieleza ambacho napenda tukijue leo, na huenda tukikijua tutaishi maisha ambayo ni rahisi sana. Hebu sema amina. Hebu sema amina tena. Tutaishi maisha ambayo ni rahisi. Na Mungu ananiambia wakati naumba mbingu na dunia ni kazi kubwa, mekanizmu yake ni kubwa, lakini kwa kinywa changu ilienda ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 tayari mbingu imeonekana na nchi imeonekana. Lakini wakati wanafanya hivyo, kuna kitu kilitoka katika moyo wa Mungu kikawa kina survey katika mazungumzo ambayo Bwana ameyasema. Hicho kinaitwa Roho wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Roho wa Mungu alikaa juu ya maji wakati Mungu anafanya hesabu, wakati Mungu analeta mekanizmu ya jiografia, moyo wa Mungu ukakaa juu ya nini? Ya maji. Wakati roho imetulia kwenye vilindi vya maji, kuna nguvu ya ajabu inayotekeleza maneno ya Mungu baada ya Mungu kusema.
Amina.
Na ndio maana hapa nimemwambia pia asome ili kusudi tuone lile andiko la kwanza la Yohana wa kwanza na lile la ngapi? La Mwanzo. Kwa sababu haya maandiko mawili ni kama vile shangazi na mjomba, huwa yanafanana. Yote yana sura moja. Ukisoma ule Mwanzo kaja kusoma na Yohana hii ya kwanza, huwa yanafanana kabisa. Yanafanana sura, yanafanana lugha, hata kwenye kutembea yanafanana. Ndio maana nimeyasoma kwa makusudi. Mnanielewa vizuri? Sasa ukiangalia vizuri kwenye haya mambo utaona kwamba ipo roho ya Mungu ambayo inafanya kazi. Kwa lugha rahisi, hakuna mtu yoyote anayezungumza duniani kama una sura kama ya kwangu mimi Mgogo, lazima utakuwa na roho ya kusema. Hiyo lazima. Kama Mungu anazungumza, ili kwenye kusema kwake kwa kuna dalili ya roho, maana ndiye Mungu. Alafu sijajua kwa Mungu huwa mnatafakari, sema amina. Kwa sababu kwa Mungu watu wanajaribu kujiuliza, hivi Mungu ili atende jambo kwangu anafanyaje? Si neno tu. Hata wewe mwenyewe sikufichi, kuna mambo mengine yanakusumbua kwa sababu maneno pia. Amen. Sasa kwa sababu tumeokoka, Bwana anatuasi sana, tuwe na maneno ambayo yanakuwa mazuri. Sema amen. Okay, Mungu awabariki sana. Sasa kuna point ya msingi ambayo nilipenda nisemee kwamba kwa kuwa sasa tumeshaokoka na tunatakiwa tuzungumze kama ambavyo Mungu anataka, kuna kitu kinachoitwa lazima tufanane na Baba yetu wa mbinguni. Lazima tufanane na Baba yetu wa mbinguni. Ili tuweze kufanana na Baba yetu wa mbinguni, tufanye nini? Na hapo unaweza kujiuliza, hivi kuna jambo gani tufanye ili kusudi tuweze kufanana na Baba wa mbinguni? Na unajua Mungu tukifanana naye kidogo inatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ya, inatusaidia. Lakini hebu tusome pale kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura 15 na mstari wa 47 mpaka 49. Ile Wakorintho wa kwanza mstari wa sura ya 15 na mstari wa 40 na ngapi? Na 7 mpaka 49. Hiyo kidogo, naam, tusome.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47.
Ndio.
Mtu wa kwanza akatoka katika nchi,
Mtu wa kwanza akatoka katika nchi ni wa udongo.
ni wa udongo. Mtu wa pili akatoka mbinguni.
Mtu wa pili atatoka mbinguni
Kama alivyo yeye wa udongo,
kama alivyo yeye wa udongo.
ndivyo walivyo walio wa udongo.
Ndivyo alivyo walio wa udongo. Sawa kabisa.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo alivyo walio wa mbinguni.
Niendelee.
Umefika 49?
Bado. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Naam. Na Mungu akubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo alikuwa anazungumza kidogo na wale watu wa Korinto. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati anaongea na wale watu wa Korinto, aliwakuta kidogo wana tabia fulani hawajaziacha. Na unajua sio vizuri kwa mtu wa Mungu aliyeokoka unakuwa na tabia zile za asili pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa anazungumzwa watu wawili. Mtu wa kwanza anaitwa Adamu wa mbinguni, yani mtu wa mbinguni, na mtu wa pili mtu wa udongo. Sawa jamani? Sasa mtu wa udongo kibibilia, wakati Paulo anahubiri alikuwa anamsema sana Adamu. Adamu of course wakati anaumbwa na Mungu alitwaliwa kwenye udongo, si ndio? Kuna mtu asiyejua hilo? Mungu akasema na tumfanye mtu, sema amina.
Amen.
Na tumfanye mtu katika mavumbi, si ndio? Kwa hiyo ukishaangalia kiukweli mtu wa kwanza katika ulimwengu aliumbwa kwa kupitia udongo. Na ndio maana ukimwangalia sura ya Adamu jinsi ilivyo ni sura kidogo ya kazi. Ukisikia neno Adamu, hiyo ni mwanaume, si ndio watumishi wa Bwana? Ukisikia Adamu ni mwanaume, na ukisikia Hawa unawazaje? Si unaoza mwanamke? Ndio ilivyo hiyo, hata Muislamu anajua, ukimuuliza nani anafahamu. Hata wa Pakistani, kama juzi nilikuwa na chat na mtu mmoja anaitwa Bashir, naye anazungumza habari za Yesu Kristo. Anaongea mambo ya Adamu na Hawa bila shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakuwaje sisi ambao tulizaliwa baba alikuwa Mkristo, mama Mkristo, ni mambo yanaenda vizuri. Sema amen. Ukiangalia maisha ya Adamu tangu kuumbwa kwake, asili yake ni ya udongo. Kilichomsaidia Adamu pale kikamfanya afanane na Mungu ni kwa sababu Bwana wakati anamuumba alisema maneno, na alikuwa anamwambia mwanae Yesu Kristo, ambaye Biblia inamuita kama fundi stadi, kwamba Bwana tumfanye Adamu. Lakini wakati amefanyika Adamu alikuwa na sura mbaya sana, hata Mungu mwenyewe ilimtisha, akasema hii sio yenyewe hii, hapana. Tufanyaje sasa? Acha tumfanye awe na sura kama ya kwetu na mfano wetu, ili afanane na sisi. Alipomfanya amekuwa na sura ya Mungu na pia amekuwa na mfano wa Mungu. Kilichotokea pale ikawa sanamu. Si unajua kuna masanamu mengine hapo mjini unakuta limevalishwa vizuri kuliko hata nguo zako ulizovaa, na unalikuta lina sura mbaya. Si unanielewa vizuri? Na Mungu alivyocheki hili sanamu kwa kweli liko vizuri na tayari limeshaanza kuwa na sura kama kwetu, lakini hili halina akili, ni kama robot tu la Marekani hapa. Cha kufanya, hebu tulishtue kidogo. Mungu alichofanya akapanua mapafu kwa ndani, hapa akabedua zile pua alizoziumbaumba, akazinyunyiza kule upepo mwanana. Akaona jamaa anaanza kupepesa macho, utafikiri Mnyaturu yuko hapa anaangalia vizuri. Akasema huyu ndio mwenyewe huyu. Sijui unaelewa vizuri. Akasema kuanzia leo mwanangu una nafsi kama mimi. Kuanzia leo mwanangu una uhai kama mimi. Kuanzia leo mwanangu una uzima kama mimi. Sasa Adamu, sema amina. Kwa sababu umeshakuwa na sura na uhai kama mimi, kuna kazi ya kufanya. Hebu ingia kwenye hii shamba ambalo nimeliandaa, lakini masharti yake usile pale, kuna mti upo. Unanielewa? Kuna mti uko hapo unafanana na mimi, ina tabia kama za kwangu. Kama Masai akiumwa tumbo, kuna mti huwa anachuma, anajua ule mti na tumbo lake huwa vinaendana. Hawa mjui hiyo swala. Na Mungu akamwambia kuna mti ukionja unafanana na mimi, huo unafahamu mambo ya uzima, lakini unafahamu mambo ya mabaya na mambo ya haki. Kwa hiyo usiuonje huo mti. Akasema sawa. Alikuja kucheza fyongo tu baada ya mkewe kuja. Hilo nalo ni swali zito sana. Sijui unanielewa vizuri. Mungu akamwambia usile ule mti. Na ndio maana ukimwangalia Adamu kama ambavyo amesoma mtumishi wa Mungu, wale walio wa asili ambao wameumbwa kwa namna ya udongo wanafanana na wameitwaa sura ya yule bwana wa udongo ambaye ni Adamu. Leo hii ukimwona mwanaume kama mimi unaponiona ninapohubiri hapo, sura yangu ikiona ni ya kikaksi sana, kwa sababu kama sijaokoka kuna sura naichukua kutoka kwa Adamu. Na Adamu wakati anaumba kwenye mavumbi, Mungu hakuangalia vizuri kwamba huu udongo ni uoshe ni upitishe kwenye maabara, hakucheki, hakuwa na muda huo. Alichofanya, chukua udongo bandika, chukua udongo weka mguu, chukua udongo weka kichwa. Nadhani Mungu alijisahau kwa sababu wanyama walishaanza kuwepo kabla ya mwanadamu. Akawa anachota na kinyesi cha ng'ombe kipo, bandika. Chota, kuna nguruwe iko, bandika. Kwa sababu nchi imeshakuwa na samadi. Mpe Bwana makofi. Na ndio maana sura ya Ima huwezi kufananisha na sura ya Glory. Mpe Bwana makofi. Amekuwa na sura ngumu ili majukumu yaende.
Huwezi ukakuta mwanaume anakuwa na sura kama sister, kwa sababu asili yake ametokana na udongo. Mpe Bwana makofi. Ile ndio inapokwenda vile. Lakini kwa nini Hawa anaonekana ni mtu mzuri? Hawa anaonekana mrembo, hata akiweka lipstick inatiki, akileta perfume inatiki, akiweka penseli inatiki, akipiga mswaki mambo inalipa. Kwa nini? Ametoka kwenye mnyama ya mtu. Na unakuta siku hiyo wakati Mungu anamuumba Hawa tayari Adamu ameshaoga na yuko vizuri. Kwa hiyo akamtoa Hawa pale, akatoa kitu chema. Hebu sema amina. Ndio maana mwanamama akifurahi hivi maisha yanaenda. Juzi juzi hapa nilikuwa sina hela, haleluya. Nikarudi nyumbani kwa mke wangu, nimekwama, alafu ananicheke vipi? Kaambia hesabu leo hazikuenda. Kwa hiyo tufanyaje? Nikasema sijui, labda tusukume siku iende. Akasema usijali mume wangu. Kuna mtu anafukua viazi hapa, nimechukua kama sado nzima. Vipi tunapata 200 ya mafuta? Nikamwambia mzee, leo mfuko haina kitu. Akasema usijali, kuna jelo nilikuibia wiki iliyopita, nimeweka ndani. Sijui unanielewa vizuri. Akasema leo kuna chips ipo, alafu jelo lipo, mafuta 300 na nyanya za 200, leo nakutengenezea chips. Maisha yapo au hayapo? Akasema bomba. Alafu wakati mtu anaongea hivyo tayari macho yote yako mita 200, alafu meno meupe sio kama ya umeruni huko. Nikasema siku imetiki, mpe Bwana makofi. Lakini mwanaume unaweza ukatoa 100,000 au 10,000 kama utabasamu, watu wanaume umetupa lulu tu mbele ya watu. Sema amen. Ninampenda sana Yesu, mpe Bwana makofi. Baada ya kuokoka, haleluya, tunatwaa sura ya mtu mmoja ambaye ameketi mbinguni. Huyu anaitwa mwana wa Adamu. Huyu anaitwa mwana wa Daudi. Huyu anaitwa mwana wa Mungu aliye juu. Siku moja alishawahi kumchekea mtu mmoja anaitwa Petro akiwa anavua pale baharini. Akakuta mvuvi amepiga kazi usiku na mchana, halafu samaki hamna. Na mvuvi anataka kufanana na konda. Kwa sababu mvuvi anavua leo, akipata anatumia chote. Ana uhakika kesho lazima aingie baharini. Lakini siku hiyo hesabu za Petro zilikuwa zimekwama. Saa 2 imefika, samaki hamna. Kwa hiyo lazima tu utoe mtumbwi nje na nyavu zako nje. Alafu tabia mbaya ya wavuvi walionayo, sijajua kama Wasukuma wako hapa. Huwa wanaenda kuvua kule hapo hawana nguo. Kwa lugha rahisi, yani wanakuwa wako uchi. Mvuvi akiwa anatoka kwenye bwawa huwa anacheki mtu yuko ng'ambo au hayuko, kwa sababu ameingia huko kama vile alivyozaliwa. Sijui unanielewa vizuri. Sasa Petro naye ametoa mtumbwi wake kwa nasibu sana kwenye ule ufukwe wa bahari ule. Ndio Myahudi anaitwa Yesu Kristo ambaye anatembea kwenye ufukwe huo wa bahari. Kwa mbali akaona Petro ambaye ndio mwanafunzi wake, akamkuta pale anavua samaki zake na anatoa ile nyavu na mtumbwi, alafu jamaa hana samaki. Nakumbuka Petro ni mtu mzima. Petro anavua samaki lakini kamwacha mama mkwe nyumbani, ameacha watoto nyumbani, na mke wake pia yuko nyumbani. Tena bora angekuwa mke peke yake nyumbani, lakini mama mkwe pia yuko nyumbani. Na mama mkwe ambaye ametoka kwa mke wako, amekutembelea nyumbani kwako, huwa hataki shida. Yaani yeye anachotaka tangu siku amekuja mpaka anatoka tu, basi juisi zitembee, kuku zitembee, ubwabwa utembee, pilau litembee, makande kande hataki sana. Ukimpikia siku hiyo anakwazwa. Au kwa kutembelewa na mama mkwe nini? Lakini tayari Myahudi ameacha mama mkwe nyumbani. Na amemwambia mama mkwe, usijali, mimi ni mvuvi, nikirudi tu lazima nikuletee sato. Na mama yuko nyumbani ametulia, anasubiri saa ya kurudi, sato ije. Lakini jamaa ametoka kazini alafu hamna kitu. Ndipo Yesu Kristo alipomtokea. Hebu sema amina. Alipomtokea akasema, Petro, samahani, usilete nyavu huku, tuingie tena hapo bwawani. Walipoingia kwenye bahari akasema, tupa nyavu zako kati kati ya kilindi pale. Sababu Yesu mwenyewe ni mwanasayansi mzuri. Huwezi kukuta samaki anayetembea kwenye miguu kama hii. Labda hao watakuwa makobekobe na mengine mengine. Makobekobe ndio anatembelea huko, lakini hapo katikati kuna samaki wazuri sana wanaitwa sato. Sio kamongo, sato.
Sasa watu wanapenda maji masafi. Kwenye kilindi kuna maji masafi. Akasema tupa hapo katikati. Halafu majira sio ya uvuvi, ni majira ya kutoka nje. Bwana, yule Myahudi Petro akatupa jarifa yake. Kwa nasibu ndani ya masaa kama ndani ya dakika 15 samaki wameanza kuja. Akasema vuta hizo samaki, usije ukawaza hiyo ni ndoto, ni yenyewe. Hizo samaki zichukue Petro. Sema amina. Vuta. Akasema wewe Simoni, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Andrea, ni ndugu yake Petro. Ukisoma vizuri kwenye yale forum ya wanafunzi, anaitwa Andrea. Andrea, vipi mzee? Ngoma imetiki na wewe unaona niniangalia vibaya. Tuvute. Wakavuta, Wayahudi vuta sana. Ah bwana, jaribu likataka kukatika. Jamani akina Yakobo mje huku. Majibu yamejibu. Kwa hiyo bwana akachukua zile nyavu nyingi, wakagawiana, samaki zikatoka za kutosha. Lakini baadaye Petro akapatwa na akili. Akasema, ala, hivi wewe ndio Yesu eh? Akasema, ulikuwa hujui. Ah, okay, vizuri. Sasa naomba ukae mbali na mimi kwa sababu mimi ni mwenye dhambi, wala sistahili kabisa kusogeleana na wewe. Kwani wakati nakutoa tangu kule nje utupe jarife, hizo dhambi ulikuwa huzioni? Akaa huko pembeni Bwana, akaanza kujistiri pale. Bwana akasema sasa acha wenge, sogea nije nikupe mission ya kufanya duniani. Akasogea pale akasema usijali. Sasa hizi samaki zisitie moyo, hili ni vumbi tu la muda. Nataka nikupeleke huko kwa watu wanaojua maisha. Hii hela ya kuvua hii haikutoi kimaisha rafiki yangu. Unaona? Naona unapenda sana samaki. Haya, chukua hizo mbili utampelekea mama mkwe nyumbani, hizi zingine piga pesa, lakini njoo nikupe mission. Kuna neno likasema pale, tangu sasa hautakuwa mvuvi wa samaki, bali utakuwa mvuvi wa watu. Sema amen. Namshukuru sana Yesu aliye hai. Huyu Kristo, baada ya mtumishi wa Mungu kusoma maandiko yanasema kama vile alivyo mtu wa mwanzo alivyochukua sura ya mtu wa kwanza, kadhalika na sisi tutaichukua sura ya Yesu Kristo ambaye ni mtu wa mbinguni. Kwa hiyo utaniona Enoch leo nakaa hapa duniani kama kawaida. Of course unanijua, unaweza ukanisummarize vile unavyojua wewe mwenyewe, labda mwembamba kama Mchina au mfupi kama Lazaro, ni ya kwako yote. Lakini nikijicheki hivi, sema amina. Nikijiangalia mimi mwenyewe binafsi, najiona kabisa tangu tarehe nilipookoka na mwaka niliokoka na siku na ile saa nilipookoka nikamkiri Kristo, halafu dhambi zangu Bwana akazisamehe, akanitakasa kwa damu ya hisopo, damu yake ya thamani, akaniyeyusha kidogo, akanitoa ule ugogo wa Dodoma, akaniondoa undudumizi, akanitoa wasili kule wa kule kwa kina Mazengo, akanihuisha nifanane na Myahudi, akanihuisha nifanane na Ibrahimu, akanihuisha nifanane na Masihi. Tangu sasa ukiona sura yangu umemwona Kristo, ukiniona moyo wangu umemwona Kristo. Nikitembea ni Masihi, nikitenda ni Masihi, nikiongea ni Masihi. Sema amina. Ndivyo tulivyookoka. Na kwa Mungu hakuna cha mwanaume wala wa kike, wote sisi ni mabibi harusi. Yaani wote sisi tunamsubiri Masihi ambaye ni Bwana wetu. Ndio maana utaona sura ya kiume na wa kike wakiokoka inalipa. Sema amina. Hebu sema sura yangu ni ya huko mbinguni, uraia wangu ni wa huko mbinguni, makao yangu. Nakuona huko mbali sana rafiki yangu. Sijui nifanyaje leo hapa. Uko mbali na mji wangu ambao nausubiri ule mji mpya. Sema amen. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ngoja nikwambie. Amen. Kuna jambo Mungu anataka tujifunze. Hem, sema amen. Hakuna kitu kibaya, kabla sijakupa andiko fulani, hakuna kitu kibaya tuongee tuzungumze, si ndio? Hakuna kitu kibaya kwa mtu wa Mungu aliyeokoka kama roho yake inakiri mambo ya zamani. Kama roho yake ina asili ya mambo ya zamani. Sio afichi, kuokoka ni kuchange, na ni total change of life. Sawa?
Amen.
Shida tu ni kwamba huwa hubadiliki kidogo, labda tuseme mwili ukawa kama malaika ukawaka kama hii taa. Kwa sababu ikitokea hivyo inatakiwa usiwepo duniani. Hauwezi ukatembea unawaka kama hii taa. Ukiwaka kama hii taa lazima ufike kule juu. Ndio maana imeandikwa, tutakapokuwa tumetoka duniani tukatoa mwili mpya, watu wote tutaitwaa sura ya Yesu Kristo, nasi tutafanana kama malaika wa mbinguni.
Amina.
Nitaona furaha sana kama nikimwona Msechu siku moja.
Ingawa napenda hapa itembee duniani itokee pia kwa muda. Unajua hakuna kitu kizuri kama utumie maisha kabla hujawa mzee. Inalipa sana. Yaani kwa lugha rahisi utumie maisha kabla hujaenda mbinguni. Inaleta maana ile. Inaleta raha sana. Siku moja kuna kitu nilikuwa najiuliza, kwa nini Yesu alibadilika pale mlima? Kule mlima alipokuwa ameenda na wanafunzi watatu. Alienda akapanda kidogo ngazi ya kwanza, ya pili, akapanda juu. Akamwacha Yakobo, Petro na Yohana pale chini. Alipokuwa amefika pale, maandiko anasema akachukua joho lake akajifunika kidogo, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatembea nguo fulani tafikiri kaniki au nini hiyo ya wamama wanaowekaga huko. Akajiweka kidogo. Alafu alipofika pale akajinyoosha nyosha. Alafu akapaza sauti yake mbinguni. Akasema, Baba Kristo wangu, Baba yangu aliye hai, ninauelekea msalaba, ninaenda kuuawa na wenye dhambi. Kwa sababu hamna kitu kibaya sana kama mtu mbovu akutese na unajua huyu ni mbovu lakini bado anakusumbua. Inaleta shida sana, sio rafiki. Kuna mtu alikuwa ananiuliza swali, mgeni mmoja ametoka Mwanza. Hivi faragha za Yesu mara nyingi alikuwa anaongea nini? Nikamwambia huwezi kujua, labda alikuwa anamuombea Herode afe. Huwezi kujua. Na ndio maana siku moja akamuita wewe mbweha wewe. Sasa mtu akikuita mbweha na wewe ni mtu, si anataka ufe? Sijui unanielewa vizuri. Wakati amekaa vile anamwomba Kristo, amejifunga hiyo kaniki ya Kiyahudi, kuna kitu kikatoka mbinguni, sio yule Musa na nani na Elia waliomtokea. Hapana, kuna kitu kilimchenji hapo hapo kabla ya huo utukufu namba 2. Kilibadilika, akabilingita kidogo tu wakati amewapa mgongo wanafunzi. Kitendo cha kugeuka ili kusudi aone wanafunzi wanaendeleaje hapo chini. Kuna kitu kilibadilika na kinawaka kuliko mwanga wa jua. Ndipo maandiko yanaposema sura yake ikabadilika ikawa kama mwanga wa jua. Alipobadilika vile sura yake ikamulika ikawaka. Ndipo wakatokea watu kutoka juu ambao hawakuwahi kuonja mauti kisawasawa. Mtu wa kwanza anaitwa Musa na wa pili anaitwa Elia. Wakatoka katika utukufu wa Mungu aliye juu, wakafika wakamvika nguvu mpya ukabili msalaba, kwa sababu kule yupo Joni, kule yupo Ndudumizi, kule yupo Magdalena. Usiogope, mimi ni Musa, nilipambana na Farao nikaweza. Mimi ni Elia, nilipambana na Ahabu pamoja na Yezebeli, niliweza. Kristo, usiogope, jipe nguvu. Alafu ikatoka sauti, huyu ndiye mwanangu, msikilizeni yeye. Acha zako wewe, unachezea sana life wewe. Unachezea sana hii ngoma hii. Sijui tufanyaje. Mimi ningekuwa na uwezo ningekuwa na bagoa, wewe unatuletea kiwingu kaa pembeni, wewe tuendelee. Yaani unakuja kanisani unawaza marejesho. Si ajabu hii. Hapo nyinyi hapa nafundisha, kuna watu wananisomea hapa. Ingawa leo nashukuru Mungu kuna utukufu umewafunika, hamna anayewazawaza maharage nyumbani. Lakini vibaya sana kuja kanisani umeweka hapo umeunyuti. Alafu unatuhesabia sisi wachungaji. Kwani wewe umetuambia tuje hapa leo kanisani? Of course hamfanyagi hivyo sana, tunaongea ongea, tuseme amina. Haya, mkanichukia bure hapo. Okay, hebu tuongee neno lile andiko kwenye kitabu cha Luka ile sura 20 na ngapi? Sura 24 mstari wa 13. Naomba kufika msomo wangu Fabiola, unasoma chapu sana unisomee. 24 alafu mstari wa 13 na 16. Basically kama three scriptures.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Ehe. Ndio. Ehe.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Wao kwa wao. Yaliyotukia. Ehe.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
Katika kuzungumza. Ndio. Alikaribia. Akaandamana nao.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Mungu akubariki. Si imeishi hapo mamangu au inaendelea? Of course ina mengi mengi lakini nataka tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumze maneno ya Mungu kwa asili yana roho. Sema amina. Na mwanadamu yoyote duniani anapoongea maneno yake yana roho. Zingatia sana. Sema amen. Mtu unapoongea maneno hapa duniani, maneno hayo yana roho. Halafu haijalishi wakati unaongea ulimaanisha au ulitania. Hiyo haijalishi.
Maana kuna mtu mwingine ukimbana kwenye maneno anaanza kusema nilikuwa natania. Ala, ulikuwa unatania na kati tumesikia. Kuna mtu mmoja alinifurahisha sana kule Dodoma, alikuwa anahubiri akasema hivi, unajua mchungaji wako wa kanisani ni kama baba yako mzazi, lakini chunga anapozungumza maneno yake ya kwanza na maneno yake ya mwisho. Akanikumbusha sana tulipokuwa tunasoma, anaangalia kwenye mambo ya SFM, anaangalia angalia key points, angalia mwanzo wa title na mhitimishaji wake, hapo utapata ujumbe wa kumjibu. Kwa hiyo akaniambia, bwana, mchungaji wako au baba yako ya kiroho kuna maneno mengine anaweza akakwambia kana vile amekutania, lakini limebeba nini? Limebeba roho au limebeba maana. Sawa kabisa, wewe msomi mzuri umenisaidia. Kwa mfano, babako anaweza kaja, wewe hawa wamesimama mbele, nitafuta wewe unaniangalia sana. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani dada yangu wa pink? Nani? Haya, huyu ni Jessica huyu. Kwa hesabu za kibinadamu mpaka Jessica aje apate kagari hapa Arusha atembee, haileti hesabu, haileti majibu. Hivi Jessica naye kweli aje apate kagari anunue yadi za hapa mjini ni leo? Na hivi amekaa kaa utafikiri yule Masai wa Longido ni leo kweli? Sidhani. Kwa hesabu za nini? Lakini mchungaji wake from nowhere akaja tu vile, Jessica mwanangu, umeamkaje salama? Nimeona baba ningekusalimia. Amina. Na leo ulipovaa vizuri na hivi viatu vyako vya njano ni vizuri ukawepo kwenye eskudo yako. Akaanza kutoa maji. Ui, sasa leo bwana wangu wa juzi tulimzika, hana hata pikipiki, alafu mimi. Si unaona hesabu zinapokuja. Lakini ni kama vile kamtania. Lakini kumbe kwenye kuongea kule kwa babake wa kiroho, hili neno limeenda limebeba nini? Limebeba ujumbe. Huyu mama hatajua maisha yake huku, mara kafika Mwanza amejitokeza mtu hapa msukosuko wa maisha. Siku anakuja kuibuka tayari milioni 5 zinamchekesha. Labda alikimbizana biashara zake, uza ngogwe haziendi, tafuta mchele hauendi, uza mavitumbua hayaendi. Hizo mbio mbio ni nyingi duniani. Lakini kaja kuitika, kitu kimetiki, milioni 5 sema anasema Allah, akili imeniingia. Nikatafuta kaeskudo bwana. Mtu unayemdhania leo ndo kesho atakusaidia. Ninyi hamjui, sema amina. Kwa hiyo maneno ya Mungu yana roho. Tumeona pale roho ya Mungu imekaa juu ya nini? Ya maji, sema amina. Na mwanadamu alipumziwa nini? Pumzi ya Bwana, si ndio? Unapoongea maneno yako yoyote, hata kama unatania, yamebeba roho. Na roho ni ngumu, sema amina. Roho huwa inaangalia, ukisema vizuri inakuja upande wa Mungu. Sijui unanielewa vizuri? Tupigiane mfano leo, labda huku ndo Mungu na kule anakotumulika kule ndo upande wa shetani, ingawa yeye sio shetani. Tunasemea mfano, si ndio? Usije ukamuita mtumishi wa Mungu shetani, mimi nimesema. Sawa. Alafu mimi hapa ndo niko hapa ndo mwanadamu niko duniani. We, bwana jamani, maisha haya nakufa mwaka huu, nakufa, we, nitakufa mapema, nitakufa. Sasa huyu atasema hivi, anasema atakufa. Mungu akicheki, mbona kufa na mimi ni vitu viwili tofauti. Huyu jamaa na wai mapema, sema bwana, hebu njoo huku upande huu tuzungumze, umalizie mazungumzo yako, ulikuwa unasemaje? Hem, sema amina. Kwa hiyo utaona nimeshakuwa upande wa Ibilisi. Huku hata nikiita nabii aje nipake mafuta miguu, anikomboe kichwa na nini, sibanduki huku. Sawa? Mpaka mwenyewe akili nije, kumbe niko kuzimu. Eh Bwana uniokoe. Sasa ni leo hiyo utakuta ICU kule. Sawa watumishi wa Bwana? Zingatia sana. Hebu naomba nisomee kwenye kitabu cha Waefeso hiyo. Nini hiyo inaitwa? Inaitwa naam, Waefeso 4, Waefeso 4 29 mpaka 30. Vizuri sana. 29 mpaka 30. Waefeso 4 mstari wa 29 mpaka 30. Ya, ndio hiyo hiyo. Namalizia jamani, muda umeshafika vizuri. Sawa? Twende.
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote.
Waefeso 4:29 ndio hiyo.
Ni ama
Ndio hiyo kweli?
4:29.
Inasema neno lolote lililo ovu
Ndio. Aha, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali lililo jema
lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, Ili liwape neema wanaosikia.
kuhitaji, Ndio. Wanaosikia. Soma hiyo.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambao kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ndio. Ndio.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmesikia vizuri ile andiko?
Amen.
Linasemaje? Neno lolote lililo ovu lisitoke wapi?
Kinywani mwenu.
Si ndio?
Amen.
Bali ulitoe neno linalomfaa na lililojaa neema kwa yule anayefanya nini?
Kuhitaji.
Anayolihitaji. Si ndio watumishi wa Bwana?
Amen.
Hem, sema amen.
Amen.
Can I be a teacher a moment? Yeah. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu labda au niseme mlokole niliokoka niko hapa duniani, ambaye ninawaambia ndugu zangu na wajomba zangu, jamani mimi nimeokoka, msiniguse guse. Nataka kuishi maisha matakatifu. Msiniguse, mimi ni mwana wa Mungu. Jamani ukinichokoza mimi nitakuloga, nitakufanyaje? Nitakuombea mpaka ufe. Nitakuombea, mimi nina maombi yangu, nikikuombea wewe hautapona. Kuna walokole wa siku hizi wamekuwa wakali, wanataka yale maombi ya kuua mtu. Ni sawa of course kama Mungu ametaka. Sawa jamani? Lakini nimekaa hapa. Halafu kuna mtu anakuja kwangu anahitaji mazungumzo na mimi. Wakati anakuja kutaka mazungumzo na mimi, kuna majibu ambayo mimi nampa. Hujawahi kuona? Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa mtu ili unauliza jambo ili akupe majibu, na sio kwamba unamhitaji hela. Tofauti na siku hizi duniani watu walivyo, akiona umeenda anajua huyu tayari amekuja anataka hela. Walio wengi lakini, sawa? Amekuja anataka hela. Lakini umeenda unataka tu neno au ushauri kutoka kwake. Na huyu mtu ameokoka. Utaona majibu atakayokupa mpaka unawaze, hivi hili jibu alilonipa ni kweli mama yule anaabudu JMDC au ni kwa mchungaji Evans au ndo yule anasemaga ameokoka ni yeye? Majibu hayafai. Sema amina. Wangapi huwa wanajibu watu vibaya? Kuna neema leo ya ukombozi hapa ndani ya dakika mbili. Sema amina. Najua hapa hamwezi kuja, hiyo ni siri yako mwenyewe. Sasa ikiuni leo. Halafu usipende kushiriki shida za mtu. Sijui mnanielewa. Una mgonjwa nyumbani na wewe ni mzima unamuuguza. Tayari na wewe umeanza kukiri ugonjwa. Angalia sana maneno yako unapokuwa unasema yampe mtu neno. Alafu roho ni ajabu. Ukiongea kitu kizuri na wewe mwenyewe unajisikia vizuri. Mimi kuna mtu bwana juzi ameniuliza swali, mchungaji bwana hapa nimevimba huku sijui nani atakuwa ameniloga. Ilikuwa ni jana namfanyia maombi. Wamekuja hapa wamenichukua hapa kinanili kinyama wamepeleka sijui kuna hospitali nyingine ya Kiserbia sijui ya nini huko Ngaramtoni huko. Wamepeleka huko. Kwa hiyo madaktari sasa leo ni siku nikaribia wiki nzima hawaniletei na hela tumetoa. Alafu na mimi mhubiri ndio nimefika pale. Hivi hapo utaongea neno gani na nyama ya mtu ameshachukua? Bwana Yesu asifiwe. Alafu aliyenipeleka njiani ananifundisha. Ananiambiaje? Anajua mchungaji bwana. Yaani yule ndugu yangu hana imani. Sasa kwa mchungaji ukisema yule mtu hana imani, unasema sasa naenda kufanya nini? Hana imani. Halafu ni mgumu na analalamika. Analalamika. Yaani mchungaji sijui tufanyeje. Unajua nyumbani ni mimi na kaka yangu na dada yangu ndio tuna imani. Lakini huyu anayeumwa. Sasa hapo mchungaji umeshamalizwa mtihani. Kule ukienda utasema nini na mwenye ndugu kasema hana imani. Lakini maneno ya Mungu ni mazuri. Nikasema hapana. Kuna mtu alipitishwa kwenye dari, akatobolewa akashushwa chini. Yesu hakuangalia mgonjwa, akasema imani hii mlipopengua pengua haya matungilizi ya nyumba mkamtundika hapa chini, imani yenu itafanya nini? Itamponya huyu mgonjwa. Ala, nikaona kakifua kamepata pumzi. Safari kaendelea bwana. Kufika pale, ala, yule mama dada yule kugongana uso na mimi tu, akafurahi kwanza kitandani, akasema hamna lolote, maneno ya njiani hapa, kuna muujiza hapa. Nikamwambia dada, unaendeleaje? Naendelea vizuri mchungaji. Yaani anageuka upande lakini upande huko hataki kukuonyesha kwa sababu amevimba sana. Alafu kumbe mtu mweupe mwenye rangi nyeupe akivimba usoni anatisha sana. Na wewe angekuwa na rangi kama ya kwako. Kwa hiyo ananiangalia kwa kuiva, nikasema pole, lakini usijali, Mungu ni mwema. Alafu nikikuangalia wewe dada, unaona? Nikasema nikuangalia wewe dada, Mungu anakupenda kuliko. Akasema amina kwenye kitanda hii. Amina alivyoipokea akasema kazi nimemaliza. Hebu mke wangu shika simu. Shika simu, leta mikono dadangu. Amina, nikaleta mikono. Nikasema si unaamini? Ndio. Nikamwambia sasa sikiliza. Si leo nakwambia Jumamosi. Usiku wa leo Bwana atakutembelea. Si unaotaga ndoto mbaya. Ni kweli mchungaji anataka kwanza kunisimulia. Nikamwambia hapana, maana yangu sio unisimulie. Nimesema kwamba huwa unaotaka ndoto nini? Mbaya. Ila cha nzuri leo ndoto zitabadilika. Utaota maono ya Bwana. Ala. Alafu nikamwambia una masaa 24 Bwana anaenda kukuweka. Akasema amina mchungaji. Yaani hapo naamini kabisa. Nikasema sasa hapa kuna nini tena? Nikachukua mikono, pitisha hapo pako wa Bwana Yesu. Baadaye akataka kunipa hela, nikamwambia uwe na amani bwana, wewe nenda kanunue maziwa kule. Alafu nikamwambia wewe ulikuwa unaniambia njiani kwamba kanunue maziwa mchemshie sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaeleze watumishi wa Bwana. Namalizia, sawa? Sijui nitumie mic hapo maana kuna wengine wanasikilizana. Anyway. Lakini naomba nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. Nafahamu mnakaa Arusha na mna mambo ya kutafiti sana. Hiyo ni siri hata usiposema. Unatafiti redioni, unatafiti kwenye simu na unatafiti kwenye mikutano, na hapo ulipokuja kanisani pia huenda bado unatafiti. Mnatafiti sana. Na mnajua mnatafiti nini? Si upako wa watumishi. Kwamba fulani good, fulani not good. Lakini watu sawa jamaa, naongea ni kesi sawa. Na mnatafiti sana. Kuna mtu nilishaye kumwambia badili maneno unayosema mbele za watu. Of course yuko hapa hapa around ana maombi, maombezi yake na wewe na wewe unamjua. Yuko hapa hapa around hapa. Anaombea sana. Akamwambia badili sana misemo unayosema mbele za watu. Wewe ni mtumishi. Nyoka wa kijani yuko tumboni na mume wako mmevurugana. Mambo ya kijinga hayo. Sawa jamani? Of course. Nikamwambia badili system. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, ningemalizia hiyo lakini ngoja kwenye madhabahu ya Bwana. Chiu ni maneno rafiki yangu. Hivi kwani ukisema na nyumba nzuri hapa mjini, alafu nakaa nyumba ya kupanga tena kule Mianzini, kuna dhambi? Hamna dhambi. Jitahidi bwana. Jitahidi. Mimi nikamwambia kuna mtu mmoja anaitwa Nabii, of course yuko Mianzini, yaani kama
Kwa hiyo tulikuwa na mke wangu asipo kwamba pale anapoosha miguu ni imani gani hapo hapo, kaambia hao ni Jesus only. Yesu Kristo pekee. Hata hivyo pia imekusaidia. Focus imefanyaje? Kimsingi uwe makini na yale unayozungumza. Ndio somo kuu. Fanya uumbaji wenye chanya. Amen. Wacha nimshukuru Mungu. Asante Mwokozi, asante Yesu kwa ajili ya mtumishi wako mtakatifu Enoch Bwana. Muinue, mtetee, mpe nguvu. Mungu wetu wa baraka, mimi nimejifunza vingi katika mazungumzo na mafundisho, e Bwana. Mungu muinue, mtetee, mpe nguvu. Baraka zako zilizokuu zikapate kwenda kuwa naye. Nami nakataa roho ya malipizi dhidi yake na hata familia na ndoa yake, hata huduma yake Bwana. Endelea kumpaka mafuta mtakatifu wa mbingu na nchi. E Bwana, tumepata kitu ambacho Mungu wa amani ya tofauti sana. Tumeongeza hata pia umri. Ile tu kucheka Bwana, umekusudia mfalme wa amani kutupa mema na baraka. Lakini ndani ya kufurahi na kucheka Mungu tumejifunza point zilizo kubwa Bwana Yesu. Mungu inuliwe, uheshimiwe, utukuzwe. Ninakubariki mfalme mwema. Asante kwa sababu ya chombo chako hiki Bwana. Inua zaidi. Hema unaloliandaa kwa sababu Mungu akutumikia yeye Bwana, fanya njia. Naomba upenyo na upako wako ukatende kazi katika maisha yake Bwana. Usimwache mtumishi wako mfalme wa mbinguni, katika mavazi, katika malazi na katika chochote, na hata magari na hata majumba, hata huduma iliyo kubwa. Nimetamka katika madhabahu hii Jehova, usimwache, usimpungukie. Kwa jina la Yesu, na watoto wako wabariki na kuwapa nguvu. Wape neema yako na ukuu wako mtakatifu. Asante maana watoto wako Mungu wote hawa wote ni wabarikiwa. Fedha na dhahabu na mali nyingi na magari na majumba ni haki yenu. Tangu sasa Pokea utokapo ingiapo, na Bwana akuponye na akupe nguvu na uzima katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu.